Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 11, neno la Mungu linasemaje? Soma hapo. Hilo andiko watu wengi hawajui kwamba wanaambiwa wana wa Israeli ambao walilikataa. Ndio maana wana wa Israeli Yesu atakaporudi, amen, parapanda itakapolia, wana wa Israeli watapata neema ya kuhubiliwa na malaika. Mimi na wewe hakuna malaika, malaika unayemuona ndio sisi hapa. Soma Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 11 inasemaje?
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Soma tena.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Hao ni wana wa Israeli, Wayahudi.
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Amina. Kwa hiyo sisi tumepata second chance. Sema second chance. Chance ya kwanza ilikuwa kwa ajili ya Wayahudi. Lakini Wayahudi walipofika, Yesu alipofika, wenyewe walifanya nini? Walimkataa. Neema hiyo imekuja kwetu sisi. Ndio maana Mungu bado anawapa muda mara ya pili. Ukisoma Ufunuo wa Yohana utaona ya kwamba baada ya parapanda kulia, ambapo sasa hivi tupo around za kona, muda umeshafika. Ishara kubwa ya mwisho ambayo Yesu alisema, ukisoma katika Mathayo 24, ni mahali patakatifu kuchafuliwa. Na mahali patakatifu kuchafuliwa ni mahali gani? Wengi wanadhania ni hapa kanisani. Ni ule msikiti pale Israeli utakapobomolewa, na ambapo maandalizi tayari. Msikiti utakapobomolewa, hekalu likaanza kujengwa, watakuwa wamegusa mahali patakatifu. Leo mnashtuka eh? Nisikilizeni. Fungua Mathayo 24. Inasemaje?
Anasema,
Mathayo sura 24. Soma, tunaanza.
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Mpaka hapo Yesu alisema kutakuwa na vita, taifa moja litaenda kupigana na taifa nini lingine. Kama sasa hivi unavyoona Israeli wanapigana na Palestina, sijui kuna nani hao Ukraine na Russia, mataifa yanapigana. Yesu anasema hivi, hivyo vyote vitatokea, lakini itakuwa bado. Haleluya, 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 haleluya. Endelea kusoma.
Mstari wa 9. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana.
Kama sasa hivi unavyoona Kongo, kama unavyoona vitisho sasa hivi ndani ya kanisa, Kama unavyoona sasa hivi dini zimeanza kufanya nini? Watu kutishana kuuawa. Kule Kongo umeona makanisa yanaunguzwa, watumishi wa Mungu wanauawa. Ndio andiko hilo limeshaanza hivyo. Hawajaanza leo. Kwa muamini lazima ujue kwamba ni nyakati gani ni za hatari unapokuwa chini ya jua. Halo? Unapomwambia Mungu nataka nyumba, nataka gari, omba. Lakini jua upo katika nyakati gani kibiblia. Wengi watakufundisha imani, kuwa na imani, uwe na fedha, kuwa na imani, lakini je, umepata fedha lakini unajua upo katika nyakati gani? Geukia jirani yako, muulize unajua upo katika nyakati gani? Mungu hawezi kuachilia mamlaka kwa mtu ambaye hajui neno lake linasemaje, kwa sababu Mungu anaweza akataka kukubariki leo, lakini dalili zote zimeshasema. Mungu anaweza sema, he, huyu leo nataka nimbariki, lakini kwa maisha anayoishi nikimbariki ndo nampoteza katika dhambi kabisa. Kwa ili Mungu akubariki anatazama hivyo, unaelewa nyakati ulizopo. Hujawahi kushika bilioni, leo upate bilioni na upo katika nyakati za hatari. Wewe ndio utahamia kwenda kabisa kulala wapi kule kunaitwa hoteli gani zile? Sijui Siklifu, sijui wapi. Ulikuwa na mke mmoja unaenda kuongeza watatu wanne. Kama leo huna hela una mawala wawili watatu. Mungu anasema hapana. Nyakati zilizopo huyu mtu nisije nikampoteza. Ndio maana waamini wengi kubarikiwa inakuwa kazi. Haleluya. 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 Endelea kusoma hapo.
Mstari wa 11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Anasema manabii wengi wa uongo watatokea. Lete chumvi. Kuna na mtu mmoja aliwahi kunipigia simu. Nilikuta namba yake somewhere. Nilisoma hili neno, nikakuta namba yake, nikachukua. Nikaambia Mungu nataka nifunulie hivi hiki kitu inakaaje. Yule mtu nilimpigia tu simu. Wakati nimempigia simu, kama ananisikia huko mwenyewe atajua mwenyewe. Wakati nimempigia simu, akaniambia sikiliza. Akaniambia naona roho ya mauti, yani ndani ya siku 7 hizi. Alafu akaniambia kitu kingine. Chukua mishumaa. Mishumaa ngapi? 7. Chumvi weka katikati. Alafu akaniuliza benki una shilingi ngapi? Nikamwambia na kama milioni ngapi sijui. Akaniambia una uhakika? Nikamwambia ndio. Alo? Alo? Hao ndio ambao Yesu amewanena nyakati hizi. Mgeuke jirani yako muulize umewahi kwenda wapi ndugu yangu, usijikaushe. Muamini lazima ujue nguvu ya mamlaka ulionayo, ya kwamba sio kwa mtu kukutolea, si unabii. Kwa kulijua neno na Mungu anataka nini, ndipo utapata ukombozi wako. Kwa hiyo aliponiambia vile, akaniambia nitakupigia baada ya nusu saa. Mi baada ya nusu saa nikampigia, akaniambia umeviweka? Nikamwambia vyote. Akaniambia sasa nakutumia account number, tuma hiyo hela yote alafu itarudi mara mbili. Nikamwambia unasema? Akasema tuma hela yote alafu itarudi mara mbili. Nikamwambia kwa nini usizidishe mara mbili alafu mimi ndo nitume? Neno limeshasema nyakati hizi ni wakati ambapo watu watatumia shida za watu kuwa chanzo cha wao kupata nini? Fedha.
Ni nyakati ambazo hatari, usipomjua Mungu unatapeliwa live. Alo? Mmemsikia hapa mtawala alivyokuwa anasema ya kwamba kuna vitabu labda vya mtume na nabii ambavyo vipo tangu vya miaka hiyo. Hebu mgeukie jirani yako muulize, mara ya mwisho umesoma kitabu lini? Maana huko ndiko kuna siri na mamlaka ya muamini, ndiko kuna siri ya mafunuo, ndipo kuna siri na maelekezo ya mafanikio yako. Halo? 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 Lakini pia Yesu alisema ndani ya kanisa upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Upendo, mimi sitaki kuongea sana leo, situbili habari ya upendo. Amina. Amen. Amen. Rudia huo mstari unasemaje?
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa.
Sababu ya kuongezeka maasi, kama vile mnavyowaona yule kaka yule wa pale Mbezi, amekufa ile wiki iliyopita ile huko anahubiri, ni andiko linatimia. Amekufa huko anahubiri. Mgeukie jirani yako, mwambie nyakati zote muamini uwe tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nyakati hizo upendo wa wengi utapoa, lakini habari za ufalme zitahubiriwa mahali pote. Sasa hivi hakuna sehemu ambapo injili haijafika. Hakuna. Mgeuke jirani yako mwambie wapi, wapi? Wapi? Hiyo ni ishara kubwa ambayo Yesu aliitaja pia, ya kwamba injili itahubiriwa. Kwa kumbe unapoishi ndani ya kanisa, unaposema nimeokoka, inabidi uangalie hivi maisha yangu, hizi ishara Yesu alizozisema hizi. Sasa hivi parapanda ikilia, ninaondoka. Tuache kufarijiana ndani ya kanisa. Yesu alisema moja ishara ni injili kuhubiriwa kila eneo. Sasa hivi mimi nikifika mpaka kule kwetu Ruvuma, kule Nyasa, huko ndani kule kunaitwa Liuli, Mbamba Bay, kuna kanisa kote. Watu wanasali mpaka kwenye miti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, amka rafiki. Sio wakati wa kulala, oh. Ni wakati wa kuamua kusimama. Kwa hiyo unapokuwa kanisani, ewe muamini mwenzangu, unavyoenda kujificha, unavuta sigara, mimi nakukumbusha tu Mathayo 24. Unapokuwa unaenda huko unajificha, unafanya mambo machafu, mimi nakukumbusha Mathayo 24. Biblia inasema ni heri usijue kweli kuliko ukaijua kweli ukaichezea. Adhabu yako ya mwisho inakuwa ni maradufu kuliko yule ambaye hajajua. Yaani ni heri kahaba ambaye hajamjua Yesu, ambaye hajaokoka, yupo kule mtaani, ni heri. Ndio maana Biblia ikasema hivi, makahaba watatangulia katika ufalme wa nini? Kwa sababu ni heri kahaba ambaye yuko nje anajulikana ni kahaba, kuliko wewe ambaye upo kanisani afu ni kahaba. Kwa sababu neno linasema nyakati za mwisho maovu yatakuwa zaidi. Kwa hiyo hata ndani ya kanisa watu hawataogopa kufanya uovu kwa sababu imeandikwa. Yaani wewe ukisikia hivi ule msikiti wa Israeli umebomolewa na hupo hapo, ujue ngoma umeshaachwa. Someni neno muelewe vizuri. Kwa maana kipindi ambacho msikiti ule unakuja kubomolewa, parapanda inakuwa imeshalia. Wateule wameshaondoka. Wanaobakia sasa ni wana wa Israeli ambao wamepewa second chance. Ambapo sasa Yesu asifiwe. Hilo neno watu wengi sana wakilisoma wanalichanganya.
Watu wengi wakilisoma wanadhania hilo chukizo la uharibifu linapotokea kwamba ni la kwetu sisi. Ukisoma Biblia soma vizuri sana. Amina. Neno linasema mnyama mwekundu atazaliwa ambaye atakuwa hana alama hata hii moja. Na yule mnyama, hebu jirani yako mwambie ache kuclaim, soma Biblia. Yule mnyama atakapozaliwa, amina, atachinjwa, atateketezwa, majivu yake ndio yataenda kulitakasa eneo linaenda kujengwa madhabahu. Yule mnyama tayari ameshazaliwa, ameshachinjwa, ameshateketezwa, majivu yake hapo. Kwa neno linaposema chukizo la uharibifu litakapokuja, ni pale nchi za Uarabu zitakapojoini pamoja kwenda kupigana na nani? Na Israeli. Ndipo hasira ya Bwana itakuja na ndipo Yesu atakuja tena. Amina. Amen. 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 Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ile ya 3.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Soma tena.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Kwa hiyo mafundisho tunajua kwamba nyakati za mwisho hizi ndipo ambapo kuna mafundisho ya kukufariji. Mchungaji, nimeanguka. Wewe lete tu sadaka milioni 5, Bwana Mungu anasamehe. Alo? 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 Nyakati za mwisho kutakuwa kuna mafundisho ya kukufariji. Nyakati za mwisho kutakuwa kuna mafundisho ya kukufanya ule pilau. Urelax. Umejisemea kabisa urelax. Alo? Nyakati za mwisho kutakuwa kuna mafundisho ya kukufanya wewe ujihesabie haki. Mchungaji akifundisha unasema hili langu, hili sio langu. Ndio nyakati za mwisho. Yaani hata sasa hivi hapa ninapohubiri kuna mtu mwingine anasema nyakati za mwisho. Sema nyakati za mwisho ni nyakati za hatari kuliko unavyodhania. Yoyote ambaye umeokoka au wewe ambaye hujaokoka, jua kabisa hapa duniani tunapita. Kilichoandikwa lazima kitimie. Unapojenga, jenga nyumba nzuri sana, lakini jua nyakati zimekaribia. Alo?
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku ya mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Soma tena.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari.
Rudia tena.
Lakini ufahamu neno hili.
Anasema lakini ufahamu, shika. Anasema siku za mwisho hivi vitu vitakuwepo. Kwa mimi ndani ya kanisa nikiona watu wanagombana najua oho, andiko linatimia. Kuna watu mpo hapa msalimiani, kiburi. Mpaka aanze kunisalimia na mimi ndo nitafanya nini? Nitamsalimia. Asiponisalimia na mimi nini? Simsalimie. Wenye kujivuna, wenye hasira, wenye kujihesabia haki, wenye kusingizia. Kwa hivyo vitu vimesema nyakati za mwisho. Ukiona hivyo vitu, unaona ndani ya kanisa, unasema Bwana, shauri yake ndo alivyo. Na wewe vitu vile unaviona kila siku unavitenda, haumwamini nguvu. Nimesema nguvu na mamlaka, muamini. Hivyo vitu vipo. Unasema pepo toka, umaskini achia. Na wakati vitu vyote vilivyotajwa vya yule mwana wa uovu unavyo, umaskini utakuachiaje? Magonjwa yatakuachiaje? Utawezaje kumshinda adui anayeua familia? Unasema Bwana imenena katika Yeremia 1:10, tumepewa mamlaka kuvunja, kubomoa, kuharibu, kuangamiza. Kabla hujatamka, soma kwanza hizo sifa.
Tena wote, 1 2 3.
Lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake.
Mpaka hapo, wenye mfano wa nini? Wataua. Ana mfano wa utauwa, anaigiza utakatifu. Anakuja kanisani anaigiza, lakini akitoka anaenda kuvuta bangi, anaenda kufanya ushenzi. Ndio anasema wenye mfano wa nini? Utauwa. Kwa hiyo ukiona neno limeandika na ndani yako unaona wewe ni mfano wa utauwa, lakini utauwa upo ndani yako. Ile siku msikiti unabomolewa utausikia tu. Anasema wenye mfano wa utauwa, lakini ndani yao hawana utauwa.